Walioanzisha hili jambo ni viongozi wenyewe wa Young Africa. Kwa hiyo mashabiki, wanachama wa Young Africa wanasubiria kuona kiongozi wao atareact vipi, kwa sababu jambo lilianzia kwa viongozi wa Young Africa wenyewe ndio walisema hawachezi, na baada ya hapo mashabiki, wanachama wakalichukua jambo hilo wakaishi nalo mpaka leo. Sasa wao ndio, kwa sababu wao ni wengi, wamekuwa na power kubwa kuliko hata viongozi wenyewe. Kwa hiyo kama viongozi ndio walichaguliwa na wanachama, maanake wana haki ya kusema hicho ambacho tumekizungumza kwamba ikiwa mtashindwa kusimamia msimamo ambao sisi tumekubaliana, maanake nyie hamtakuwa tena, hamtufai. Maanake maisha ya Yanga ni misimamo. Kwa kama huna msimamo, maanake utakuwa haufai kuwa sehemu ya kikosi cha kuongoza Young Africa. Kwa hiyo wanasubiria kuona, na sio kuongea tu, wamemwambia mpaka mtendaji mkuu wa klabu kwamba hawataki kuona kikao chochote kuhusu masuala ya dabi.
Ndio. Kiwe ni cha maridhiano, kiwe ni cha matakwa yao, lakini kikao chochote kinachohusiana na maswala ya dabi hawataki.
Hawataki. Yeah.
Sasa uongozi huu wa Yanga unapochaguliwa na wanachama, lakini baadaye wanachama hawa hawa ndio wenye uwezo wa kukumanage na kukukomandi vile wanavyotaka. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi hawa ni kama wanatoa oda na kukomandi kwamba ikitokea umekangauka, mlango ule pale utatoka, sisi hatuto. Kwa hiyo ni kama wanamtisha sasa Engineer Hersi, hata kama president na wale management board yake yote kuwa waoga kwamba wenye viti wa matawi wenye Yanga yao wamekwisha sema. Kwa hiyo sisi lazima, inafika kipindi sasa kama viongozi mtakosa mamlaka au maamuzi ya kufanya mkikumbuka kauli za wenye viti wa matawi ya klabu hiyo ambayo ni ya kwenu. Sasa hii mbona ni kama sasa viongozi wanakuwa hawana kisu kikali cha kukata wanapoweza na kuamua wanachotaka.
Sasa viongozi wamewekwa na wanachama,
Lakini sasa kwani ngoja, kwani anayemweka hata rais wa nchi yetu hii ni nani?
makali unayatoa wapi?
Sisi wapiga kura. Sasa mwenye mamlaka sasa hivi ya kuendesha nchi ni nani? Si mheshimiwa rais mwenyewe? Kwa nini sisi tumuingilie mheshimiwa rais wakati tulishamchagua, tumempa dhamana, tumwache aongoze anavyotaka? Kuna wakati kuna vitu vinahitaji weledi, sio hasira wala maguvu. Maguvu mali ya nini? Kuna wakati hekima na busara.
Kwani wanachama wa Yanga wametumia nguvu?
Hii kauli unaionaje Peter, kwamba hatutaki kuona, yani hiki kikao chao wao ndio cha kwanza na cha mwisho?
Mimi nafikiri tungemsikia alafu ndo tukaja kusema kwamba alisema hatutaki au walitoa kauli gani. Ingekuwa vizuri sana
Lakini tumemkoti alichokisema hapa, tutamsikia kwa sauti yake.
kuliko yes, nafikiri ingekuwa vizuri sana kuliko kuongea kile ambacho pengine sisi tunakosea au tunaongeza ya kwetu.
Sawa sawa sawa, labda tunamjazia maneno.
Yes.
Haya sawa, ngoja tumsikie mwenyewe.
Tucheze mechi ya tarehe 15. Na mimi niendelee kuwasihi viongozi wetu wa mikoa mbalimbali wawaambie mashabiki na wanachama wapenzi na wetu wa Yanga wasijisumbue kuja Dar es Salaam, kwani mechi ya tarehe 15 haipo. Tumemwambia mtendaji mkuu wa klabu awaambie maafisa wake asije akafanya mtu kikao chochote kinachohusu mechi ya tarehe 15. Na viongozi wa kamati ya utendaji walilianzisha wao, tukaliunga mkono sisi. Atakayethubutu kupeleka mechi timu yetu tarehe 15 uwanjani, mlango uko wazi. Hatutanii wala tufanye maigizo. Tuko tayari kwa adhabu yoyote watakaona inafaa kwetu. Kwa kiongozi anayeona kwamba tarehe 15 apeleke mechi, tunawaambia kuanzia injinia mpaka wa mwisho, mlango uko wazi, atuachie klabu yetu. Ili ithibitishe kwamba haya si maneno yangu peke yangu kama mratibu, ni maneno ya wanayanga wote wa mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa matawi. Jamaa, tunacheza hatuchezi?
Tena bora hata tulivyomkoti kuliko tulivyomsikia, kwa sababu tena yeye ni mratibu. Hii shughuli imeratibiwa. Unajua Yanga hawana jambo dogo, shughuli kwao ni shughuli. Na hii sasa imekuwa ni moja kati ya shughuli kubwa kama miongoni mwa shughuli zao zingine ambazo wakiamua kuzifanya kwa ukubwa wake zinavyokuwa. Kwanza akisema wanatoa kutumia kikao hicho Wanawasihi na kuambia wanachama wote mikoani huko, mwanachama yote asijisumbue kuja Dar es Salaam kwa ajili ya dabi, haipo. Na pia tumetoa maagizo kwenda kwa uongozi wa klabu, ndio kina engineer na timu yake, wasije wakakaa kikao chochote kitakachohusiana na masuala ya dabi, na ikatokea wamepeleka timu uwanjani siku hiyo, mlango uko wazi, waondoke.
Kuanzia engineer
Hichi ndo kikao cha kwanza na cha mwisho kwa sasa kuhusu dabi, full stop.
kuhusu dabi.
Hawa mabwana ni kama wana kisu kikali kuliko hata yule president pale ambaye wamemuweka tena akiwa na makamu wake vice president na cabinet imetimia, lakini hawa inaonekana sasa wana nguvu kuliko hata wale. Kuna wakati sasa hata wale kama kuna kitu wanatamani kufanya hawatofanya, mabwana wamemaliza.
Mabwana,
Wamemaliza kazi.
mimi nafikiri Young Africa bado wanaishi kwenye misimamo yao, na misimamo yao ni maisha yao, sababu Young Africa sio leo wala jana, lakini vimeshafanyika vitu vingi sana kuhusiana na mpira, misimamo kama hivi vishatokea mingi sana, lakini kwenye hili nafikiri kuna mmoja ataumia,
Ndio. Kwenye hili,
kuna mmoja ataumia tu,
kwenye Yanga kwa Yanga, lakini au kwenye dabi ya Juni 15.
yaani kwenye dabi ya Kariakoo kuna mtu ataumia.
Nani sasa atakayeumia?
Wewe twende tu, muda unazidi kwenda, yaani
Mimi naita ni kama series. Hii ni episode sio ya ngapi tu.
tutafika hata 40, lakini mpaka movie tujue star anakufa au jambazi ndo anakufa.
Au afye.
Star kwenye movie, star huwa anateseka tu, hafi, lakini jambazi kuu anapambana mpaka dakika za mwisho ndio anakufa.
Unajua kuna wakati hao mabwana walivyopigilia msumari ndio unaamini hakuna cha mind game hapa. Hao watu wako serious.
No, hakuna mind game. Yanga wako serious na jambo lao, lakini kuna watu wanaamini dabi inapigwa.
Wako serious. Akiwemo mjumbe wa bodi klabu ya Simba ambaye ni Asha Baraka, tutamsikia. Lakini kwa sasa kwa sababu bado tupo tunasikia yale ya Yanga, hebu tumsikie hata msemaji wao ambaye ni Ali Shabani Kamwe, na yeye tumsikie anasemaje kuhusu hiyo dabi.
Sitapenda kuzungumza jambo lolote au tamko lolote. Sitapenda kuzungumza jambo lolote, kuzungumza jambo lolote au tamko lolote. Sitapenda kuzungumza jambo lolote au tamko lolote linalohusiana na bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni taasisi au chombo ambacho kina mfumo wake na kuna msemaji wao. Kwa hiyo taarifa zote za bodi ya ligi zitazungumzwa na bodi ya ligi. Mimi nitazungumza yale ambayo yanaihusu klabu yetu ya Yanga Afrika. Michezo niliyokutajia ndio michezo ambayo idara ya mashindano iko nayo, na idara ya mashindano kwenye taasisi yetu ndiyo inaongoza mashindano yote ya timu zetu zote ambazo tuko nazo hapa. Hiyo ripoti inakuja kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, naletewa mimi kama msemaji kwa ajili ya kuitoa kwa wanachama, na wanachama tumeshawatangazia mechi bado ni mbili za ligi na bado fainali ya kombe la shirikisho. Kwa nafikiri hapa tujikite kwenye upande wa Yanga. Hiyo ndiyo position ya club mpaka sasa hivi. Kama kuna mchezo mwingine huo haupo kwenye ratiba ya klabu ya Yanga kwa mujibu ambavyo idara ya mashindano iko nayo. Sasa sijui wewe unataka specific tujikite wapi?
Kwenye taarifa kutoka Young Africans, mnajiandaaje na dabi?
Sisi huo mchezo haupo shehe. Haupo kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo hatuwezi kujiandaa na kitu ambacho hakipo. Ili ufanye maandalizi ni lazima uwe na specific program ya kufanya. Sisi haipo hiyo program ya dabi. Kwa hiyo hatupo kwenye hayo maandalizi ya kujiandaa na dabi. Maandalizi unayoyaona ni kujiandaa na mechi ya Prison, kujiandaa na mechi na Dodoma Jiji ambazo ndio ziko mbele hapa na ndio mechi ambazo idara ya mashindano imezielekeza kwa idara zote za club kufanyia kazi. Maana idara ya habari inakuwa inajua, idara ya ufundi inakuwa inafahamu, idara zote supportive kwenye mechi zinapewa hiyo taarifa. Kwa sisi hatuna hiyo taarifa ya mechi nyingine kutoka kwenye idara yetu.
Hawana taarifa ya mechi nyingine kwenye idara yao. Wenyewe wanachofahamu ni Tanzania Prisons, wanafahamu kuhusu Dodoma Jiji, lakini wanafahamu kuhusu Singida Black Stars ambao ni mchezo wa uhusiani na ligi bali ni fainali ya CRDB Federation Cup. Hao watu kama ni sumu wamemezeshana.
Bado unahisi ni mind game?
Yaani bado wanaimba wimbo huu mpaka sasa hivi Yanga wanaimba wimbo huu mmoja na wanakwenda na vina.
Bado unahisi ni mind game?
Yaani sio tu kuimba wimbo mmoja, wanaenda na vina pia.
Hakuna mind game hapa.
Bado unahisi ni mind game?
Hakuna mind game.
Usiku wa chuma hunoa chuma. Ndiyo, ni usiku wa kutiwa nguvu mpya na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi. Mkesha huu mkubwa utaongozwa na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Atatuombea ili kupata nguvu ya kuvuka nusu ya pili ya mwaka 2025. Usipange kukosa. Ni mkesha wa historia, ni mkesha wa maajabu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yesu akuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atawaponya. Sikia hii kwa watu wa mikoani na nje ya nchi, mtumishi wa Mungu kuhani Musa atakuwa na jambo nao maalum. Ukishafika ngomeni, onesha tiketi yako. Mkesha utafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka baadaye sana. Mahali ni ndani ya ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Usipange kukosa. Watu wote mnakaribishwa.